Ukiona ndoto hizi saba zikijirudia kwenye maisha yako, jua kazi yako imeshikwa madhabahuni. Watu wengi wana uwezo, wanajituma, wanaelimika, wanafunga na kuomba, lakini bado hawapati kazi au wakipata haikai. Mara nyingi si kwa sababu hawafai, bali kuna mizizi ya kiroho imezuia kazi yao isitangazwe mbinguni wala duniani. Adui huanzisha haya kupitia madhabahu ya ukoo, maagano ya zamani au roho za wivu na ushindani. Danieli 10:13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Ndoto huwa ni ishara za kiroho kuhusu kinachotendeka rohoni. Ukiona ndoto fulani zinajirudia hasa kuhusu kazi au kushindwa, jua kuna mzizi wa kiroho unaozuia ajira yako. Ndoto saba zinazoonyesha kazi yako imefungwa. Kuota uko darasani au unaandika mtihani, huumalizi. Kuota uko kazini ya zamani au unapewa majukumu magumu. Kuota umechelewa kwenye interview au hufiki kabisa. Kuona bosi, mwalimu au mtu wa zamani akikusimamia au anakufokea. Kuota unaajiriwa mahali lakini unatimuliwa mara moja. Kuota mavazi yako ya kazini yamenyang'anywa au kuchanika. Kuota unalishwa au kulazimishwa kula kabla au baada ya kupewa kazi kwenye ndoto. Hizi ndoto haziji tu, ni ishara ya kwamba kazi zako zipo madhabahuni na zinahitaji vita vya kiroho. Maombi ya kuvunja mizizi ya kiroho inayozuia kazi. Ee Baba aliye hai, nimesimama mbele zako nikiwa na moyo wa maumivu. Najua kazi yangu imezuiliwa si kwa sababu sifai, bali kwa sababu kuna mikono isiyo ya Mungu imeikamata rohoni. Leo kwa damu ya Yesu, ninaamuru kila madhabahu iliyobeba jina langu kwa uharibifu wa kazi yangu ishindwe. Kila agano la ukoo linalozuia kazi zangu lisambaratikie sasa. Kila roho ya kutokubalika kazini, kutokubalika kwenye interview, kupoteza nafasi nilizostahili inaondolewa kwa jina la Yesu. Ee Mungu wa rehema, nifungulie milango mipya ya ajira, nishushe mbele za watu sahihi, nipe kibali usikie kilio changu. Sitaendelea kuomba bila jibu, sitoendelea kuishi kwa huzuni huku maisha yakiendelea kunipita. Leo ninavunja minyororo ya ajira iliyoninyima usingizi, furaha na tumaini. Naanza sura mpya ya maisha yangu kwa neema yako na kwa ushindi wa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina. Ukiota ndoto kama hizi mara kwa mara au kazi zako haziendi mbele, tafuta msaada wa kiroho mapema. Namba yangu ya WhatsApp iko kwenye bio.